Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, huo mkwaju wa penalty ndio ambao umeacha majonzi na simanzi kubwa kwa familia ya mkazi mmoja wa Dar es Salaam ambaye amepoteza maisha mara baada ya mkwaju huo wa penalty ya Meddie Kagere katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Stand United Chama la Wana dhidi ya Simba Sports Club uliopigwa kunako uwanja wa CCM Kambarage. Ukitizama katika mkwaju wa penalty ambao alienda kuupiga Meddie Kagere, huyo mtu ambaye ameweza kupoteza maisha ni mkazi wa Dar es Salaam maeneo ya Temeke. Aliweza kupata mshtuko mkubwa mara baada ya Meddie Kagere kuweza kukosa mkwaju huo wa penalty na hatimaye kuweza kuanguka kwa mshtuko huo ambao aliweza kupata. Akiuzungumzia ama akilielezea tukio hilo kwa ndani, mwanaye ama binti yake huyo bwana ambaye ameweza kupoteza maisha ameweza kusimulia na kusema kwamba yeye alikuwa hayupo na alipigiwa simu kwamba baba yake ameanguka ghafla mara baada ya kupoteza ama Meddie Kagere kuweza kukosa mkwaju wa penalty na akaweza kuanguka ghafla, kisha wakawahi kuweza kumpeleka hospitali, lakini jitihada za kuweza kumwaisha hospitali hazikufanikiwa, kwani alipoteza maisha akiwa njiani kupelekwa hospitali, na mwili umehifadhiwa kunako hospitali ya Temeke ambapo taratibu ndizo zinafanyika kwa ajili ya kuweza kumsafirisha na kumpeleka kwao ambapo ni mkoani Songea kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo kitu ambacho tunachoweza kusema ni kwamba sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Tuweze kutoa pole sana kwa familia kutokana na tukio hili ambalo limeweza kutokea baada ya mchezo huo wa Simba Sports Club na Stand United, lakini pia mara baada ya Meddie Kagere kuweza kukosa penalty katika mchezo huo. Kwa hiyo pole nyingi sana kwa familia, na ni tukio ambalo limekuwa likiripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Ukitizama baadhi ya magazeti ambayo mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo yaliweza kuweza kutoa taarifa hizi, lakini ni tukio ambalo wengi hawajaliripoti kutokana pengine na taarifa kutoweza kusambaa mapema, labda kwa sababu Simba Sports Club waliweza kushinda kwenye mchezo huo, lakini pia ni kitu ambacho kinatia simanzi kwa upande wa familia kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupoteza mpendwa wao kutokana na situation kama hii, kwani mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha, ni mchezo ambao unaweza kuunganisha watu, lakini pia ikitokea wakati ambapo mnapoteza mchezo, basi ni mchezo ambao unatakiwa sana uvumilivu, na ndio maana tumesikia wanasaikolojia wengi sana wakiwa wanawasihi wa mashabiki wa mpira ambao wamekuwa ni wapenzi na wanazi wa vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na ile moyo wa subira, lakini kuangalia matokeo jinsi ambavyo yataweza kuwa. Kama ya kufungwa basi wachukue katika ni hali ya mchezo, na kama ni ya kushinda basi wachukue pia ni katika hali ya mchezo na kujipongeza na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuendelea kwenye hatua nyingine za kimaisha. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo hiyo familia ambayo imeweza kukutana nayo mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Stand United dhidi ya Simba Sports Club. Na tunafikiri kwamba pengine mashabiki tuendelee kuwa na moyo wa kuhamasishana kuhusiana na vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vikitokea. Kama utakumbuka, kuna goli lilifungwa kwenye mchezo wa watani wa jadi la Deo Kanda liliweza kuondoka na shabiki mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ambaye baadaye Yanga walikuja wakarudisha na mechi kaisha sare mabao 2-2. Lakini pia ukitizama kwenye mchezo huu Simba Sports Club dhidi ya Stand United, Meddie Kagere ameweza kukosa mkwaju wa penalty, lakini baadaye wakaweza kufunga mikwaju mingine na Simba Sports Club ikaweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mchezo wa mpira unahitaji ile subira, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo wote wanakuwa ni sehemu ya kuvumilia matokeo yoyote ambayo yataweza kutokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kianze kujijenga ama kujengeka kisaikolojia kutokana na matukio mengi mengi kama haya. Sasa nataka Nikusikilizishe kauli ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Hassan Dilunga HD mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stand United, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, sorry, ambaye Dilunga naye aliweza kutoa mengi sana ya moyoni kuhusiana na mchezo huu ambao ulikuwa ni wa changamoto, sare ya bao 1-1 ambayo ili Simba Sports Club ndio alikuwa wa kwanza kufunga kupitia Hassan Dilunga kwa mkwaju wa penalty, lakini pia baadaye wakaja Stand United wakasawazisha, mchezo ukawa umerudi kati na sare ikaweza kumaliza mchezo huo, kisha mikwaju ya penalty ndiyo ikaweza kuamua mshindi ambaye alipatikana. Lakini ukiangalia consistency ya Meddie Kagere kwenye kupiga penalty sasa hivi imekuwa sio nzuri, akipoteza confidence mara baada ya kukosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo dhidi ya Biashara United iliyofanyika uwanja wa Taifa, mchezo wa ligi kuu. Lakini pia tukashuhudia kwenye mchezo huu dhidi ya Stand United nayo akiweza kukosa mkwaju wa penalty kwenye ile mikwaju ya penalty mitano mara baada ya kumalizika kwa dakika 90. Lakini all in all ni kwamba hizi ni confidence huwa zinapotea na zinarudi na zinajengwa. Kwa hiyo anatakiwa kufanya mazoezi sana kuhusiana na aina yake ya kupiga penalty, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo anaweza kurekebisha makosa yake ambayo amekuwa ameyafanya kwenye mechi mbili zilizopita katika suala la upigaji wa penalty. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinaweza kutokea tunaweza kusema ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa nataka nikusikilizishe ile sauti ya Hassan Dilunga akizungumzia upigaji wa penalty.
Dilunga, pengine tuambie nini siri ya penalti yako ile? Maana penalti ambayo watu wengi walistaajabu, umeenda kama utaki kupiga, baadaye ukapiga, umeenda taratibu mno.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, tumeibuka na ushindi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siri ya mafanikio ya penati haina ufundi unajua, ila unapokuwa na confidence unaenda kufunga, basi ndio maana mwana nimefunga. Nimemwangaa kipa hadi hatua ya mwisho anaenda wapi, ndio maana mwana nimeenda sehemu nyingine.
Wakati Kagere amekosa pale, unaona kama umeinama hivi, lakini ukawa kuna jambo kama umeitengeneza. Nini kwa Kagere anakwama kwa sasa kwenye penalti?
Hamna, unajua mpira ni mchezo wa makosa unajua eh. Kwa hiyo yani siwezi kumlaumu Kagere, siwezi kusema chochote. Anakosa Messi, anakosa Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo yani Kagere kukosa ni jambo la kawaida kwa mchezaji unajua, huwezi kukamilika. Kwa hiyo kwamba yeye mwenyewe amekosa, anajua kwa nini anakosa na imani baadaye atarekebisha, atafunga.
Mnakwenda kwenye hatua ya robo finali, hamjui bado mpinzani wenu mpaka draw ifanyike. Nini ambacho mnakitazama ili msifike kwenye hatua ambayo inakuwa 50-50 hii ya mikwaju ya penalti?
Klabu kama klabu pamoja na wachezaji juu tumejiwekea malengo kwamba tuweze kuchukua ligi kuu, tuweze kuchukua na FA. Kwa hiyo sisi najiandaa kwa mtu yote ambaye tutapangwa naye kwenye robo finali, tuweze kufanya vizuri, tuweze kushinda. Na siwezi kusema sijui kwamba sisi wenyewe hatujapenda ujue kwenda hadi kwenye penalti, lakini ujue game kadri inavyoenda inakuwa inabadilika. Kweli hatukutegemea kama Stand watatoa upinzani kama huu, lakini mwisho wa siku tumefanya jitihada, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Kwa hiyo games zinazokuja tutajitahidi tuweze kushinda mapema.
Watu wengi wa mpira sisi ndio tuliocheza na wengine waliocheza huko, ukiweka mpira mbele kwenye tumbo watu wanahisi shemeji kule kuna mambo yameendelea. Tumeona ulivyofunga penalti umeweka mpira tumboni, kuna nini?
Hii ni zawadi kwa rafiki yangu ambaye nilicheza naye toka udogoni mpaka sasa hivi, ujue ananifuatilia, namfuatilia. Siku nyingi ananiambia kabla nilivyofunga goli 6 hizi za kwenye ligi, kuna siku akaniambia, ndugu yangu ukifunga siku yoyote naomba uweke mpira tumboni kwa ishara kwamba tunatarajia kupata kitu kwa shemeji yetu. Kwa hiyo sio mke wangu mimi mke wangu bwana ana ujauzito, ila ni rafiki yangu ambaye ni shemeji yangu wa dhati.
Nani huyo?
Anaitwa Njaidi, yuko Ruvu Shooting.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, maneno hayo ya Hassan Dilunga HD mara baada ya kumalizika kwa mchezo akitanabaisha kile ambacho anakutana nacho Meddie Kagere kwenye upigaji wa penalty. Lakini pia tukashuhudia Simba Sports Club wakifanya safari ya mara moja baada ya kumalizika kwa mchezo huo, wakarejea Mwanza, kisha wakatua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam ambapo wataendelea kujiandaa na michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC, lakini pia michezo dhidi ya Azam FC, lakini pia mchezo mkubwa na wa kusisimua utakaofanyika Machi 8 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kunako uwanja wa Taifa. Kwa unaweza kuona ratiba kidogo iko inabana kwa upande wa Simba Sports Club kuelekea michezo hii mitatu muhimu, ndio maana kikosi kimeweza kufanya safari ya haraka na kurejea kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya michezo hiyo mitatu ambayo itakuwa ni migumu sana kwa upande wake. Nipe mawazo yako, ningependa kusikia kile ambacho ungependa kushauri muda na wakati kama huu kuhusiana na tukio la shabiki huyo ambaye ameweza kupoteza maisha, lakini ingependeza zaidi kama ukitoa pole kwa familia, lakini pia ukimtakia pumziko mema ama safari njema ya huko ambapo anaelekea kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa kiroho. Kwa hiyo ningependa kusikia comments, lakini pia unazungumziaje hii fixture ya Simba ambayo nimeweza kukutajia, kwani ana mchezo dhidi ya KMC, mchezo unaofuata ana mchezo dhidi ya Azam FC na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yote itachezwa kabla ya Machi 8 ambayo Simba Sports Club watacheza na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo niachie comment yako, unazungumziaje fixture hii, lakini pia nielezee kuhusiana na upigaji penalty wa Meddie Kagere. Unahisi sasa hivi atolewe kama mpiga penalty namba 1 wa Simba ama aendelee kubakishwa?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.